Body and your soul, which we call the inner man.
Kifo kinaenda kukabula nafsi yako na mwili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you with me here?
Tuko pamoja.
Everyone here, one day you're going to die.
Kila mtu mmoja yuko hapa, siku moja naye atafariki.
But in life, you like to see the miracles.
Mu maisha tunabidi tuanze kuona maajabu, kwa sababu kutakuwa kufufuka tena.
Now, I want to be risen again. Hallelujah.
Amen.
I want the pastor to come to pray for me so I can be risen again.
Itakuwa wapasteri baite bake tuombe pamoja.
But I'll tell you something.
Nataka kuambia kitu moja.
When Jesus raised Lazarus,
Wakati Yesu alimfufua Lazaro,
he was risen.
alilamuka.
Today, we do have Lazarus?
Tuko na Lazaro hapa?
Pastors, there is Lazarus?
Watumishi, pastor Lazaro yuko wapi?
Where is he?
Eko wapi?
Where is he?
Eko wapi?
He's dead.
Alikufa.
Hallelujah.
Amen.
Whatever man of God will do, whatever we can do for you, we can raise you up, we can pray for you, but in the end, you're gonna die.
Kila kitu kile mtu inatafanya kwako, kwa utakuombea, mwisho utakufa tu, utakufa tu.
You're gonna die. So for you, you are not looking after miracles, but you are looking to prepare your life for the eternity.
Kwako wewe uone maajabu, utakia kutetea yako, wataka mwisho wa maisha
Because miracles will end.
itakuwa na mwisho, maajabu itakuwa na mwisho, kila kitu kitakuwa na
Miracles will end. Prophecies will end. Everything will end. But you got to be prepare your life to be connected with your God Almighty, to be connected with Master Jesus.
wewe. Unabidi maisha yako jiunge na Mungu, jiunge na Yesu.
That's the important things in life.
Kitu cha maana kwa maisha.
Because after death, there is no forgiveness of sin.
Baada ya kifo hakuna tena msamaha hata kifo.
After death, that's it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The story of Lazarus and the rich man.
Ilikuwa mfano nani maisha ya Lazaro na yule tajiri.
When they die, the rich men were saying, could you please go and tell my siblings or my people?
Wakati walikufa, tajiri alisema unaweza kuenda kwenda ndugu zangu kule.
Hallelujah.
Amen.
They say, no, your siblings, they have to follow the man of God.
Anasema hapana, madugu yako wanataka wafuate watu
Or they have to call the people of God, those are preaching the gospel when they are alive.
ya Mungu kuhubiri juu ya maisha yao.
Because when you come here, there is no forgiveness of sin.
Wakati unakuya hakuna msamaha wa zamba
My dear brothers, we have come to the place of mourning.
rafiki katika kilio ni nafasi ya kujifunza,
It's a place to learn. It's a place to comprehend that one day this body will depart.
ni nafasi ya kuelewa. Siku moja hii mwili itabakia itakuwa kama hivi hapa.
One day you're going to be like that. So for you and I, we have to be prepared.
Wewe na mimi tunabidi kuwa tayari.
Because what's happened, this body lies.
Kitu kinatokea hii mwili
This body lies. We tell you,
nitakwambia, unajua nini?
you know what? You are more than anybody.
Wewe uko wa maana sana.
You are more than anybody.
Wewe unapita watu yote.
Full of proud.
Unakuwa mtu mwenyewe kwa mtu mwana kwambia hautakufa hapa.
Sometimes it tells you, you know you're not going to die. You look at your belongings. You look at what you possess.
Unaangalia vitu unaangalia vile unafanya.
Hallelujah.
Amen.
But you forget one thing. You're going to leave them behind.
Unasawia kitu utabiacha pembeni.
You're going to leave them behind.
Utabiacha pembeni.
You're going to leave them behind. That's the reason why.
Utabiacha pembeni. Ndio
That's the reason why Solomon says, vanity, because everything is going to pass away.
maana utasema kitu ya kitu ni bure, itapita vyote, lakini neno la Mungu haitapita kamwe.
But the word of God will never pass away. Today, Sister Priscilla is going to the grave.
Leo ni Priscilla inaenda kubulongo, hata pamoja na sisi.
He's not going with us. In that grave we are going to put her, she will be with Master Jesus.
Kwa hiyo tutampatia kubulongo kule, itakuwa na Yesu, hata kwa na mtu wowote.
She will not going to be with anybody. Not your best friend that you call.
Kama alikuwa rafiki yako akali mama wala baba yako wala mjomba yako, utaenda mwenyewe.
Not your mom. Not your dad. Not your uncle. You're going to go there by yourself. That's why this morning I've come to remind you, the best friend is Master Jesus.
Ndio maana asubuhi leo kukumbusha kwamba rafiki mzuri ni Yesu.
The best friend is Master Jesus.
Rafiki mzuri ni Yesu.
The best friend is Master Jesus.
Rafiki mzuri ni Yesu.
Master Jesus will not leave you alone. Master Jesus will not leave you alone.
Utabaki peke yako. Peke yako.
Master Jesus will going to be with you.
Yesu atakuwa pamoja na wewe.
It's a good occasion for you, if you haven't given your life to Jesus, to give your life to Jesus, because you know you don't know tomorrow.
Ni wakati mzuri kupatia Yesu maisha yako. Kupatia Yesu maisha yako. Kwa sababu haujui kesho.
You know today, but tomorrow is not yours.
Unaya leo, kesho haiko ya kwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I was very touchy.
Nilijikusa sana.
Sister Priscilla, she was with us in the church on Tuesday.
Dada Priscilla alikuwa pamoja na sie. Siku ya kanisa, siku ya pili alikuwa pamoja na sie.
She was with us on Prayer.
Ilikuwa siku ya hii alikuwa nasikia
She was with us on Saturday prayer, and she was with us on Sunday.
na Dimasha alikuwa pamoja.
Hallelujah. But on Monday, Sister Priscilla was dying on my hand.
Lakini Monday Priscilla
I was touching is a last minute to give her life to the Lord.
alikuwa madaka maisha yake.
Hallelujah. That means last week was yours, but this week is not yours.
Ila maisha juma jana ilikuwa yako, lakini
Last week was yours, but this week is not yours.
hiyo ilikuwa yako. Ya leo sio yako.
You got to be prepared when you're alive right now. You got to be prepared when you're alive right now.
Inabidi kujitayarisha katika maisha mwako.
To prepare yourself.
Jitayarishe mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
And not today. Some people, they come to see Sister Priscilla.
Watu ndio wanakuja kwa kuangalia.
But maybe some people that are here, they've come to show off.
Kuna wale wengine wanataka
Maybe some people that are here, you have come to see what you are wearing, what you are dressing, which car we are driving.
wengine kwa kuangalia unafanya jinsi unavuta gari gari unatembeza.
But let me tell you, don't come for that.
Nataka nikwambie usije juu pia wewe mwenyewe
Come to remind yourself, because if you die like Sister Priscilla, where are you going to be?
ukikufa kama vile utakuwa namna gani?
Where are you going to be? Where are you going to be?
Utakuwa namna gani?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you have a problem, it's better to ask forgiveness for you to be free.
Kama uko na problem inabidi unataka kuwa uhuru.
Because somebody with problems, somebody with the situations cannot see God when you die.
Ule mweko na shida, ule uko na mabasha. Hapata angalia
You die in sin. You die with calamity.
utakufa na dhambi yako.
You die with calamity.
So are you calamity what mean? Na
I don't know. Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you die with your problem inside.
Utakufa na mashida yako mstari, hautamwona Mungu.
You cannot see God. Amen.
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 So when Jesus is talking about death as a sleeper,
Wakati Yesu anasema kifo kama ni kulala,
he's not talking to everybody.
aongee kwa kila mtu.
Not everybody gonna sleep.
Hakuna mtu wote matata.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Not everybody gonna sleep.
Hakuna mtu wote atalala.
He's saying precisely, he was talking about the Christians.
Tunaongelea juu ya Wakristo watalala.
Those who believe in God, those who fear God.
Bali wale wanaamini Mungu, wale wanaogopa Mungu.
When you die, you are sleeping.
Wakati unakufa umelala.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you with me?
Uko pamoja na mie?
Are you with me?
Uko pamoja na mie?
Are you prepared?
Unajitayarisha?
Are you prepared?
Unajitayarisha?
Are you prepared for your life?
Unatayarisha maisha yako?
Because we believe that our sister Priscilla,
Ukiamini, ukiangalia Kristo dada yetu, hautamuona, utamuona mara nyingine tena.
we shall see again. She's not dead.
Hakukufa hapana.
Hallelujah.
Amen.
What we are seeing here came from dust.
Yenye unaona hapa ilitoka budongo itarudia
It's going back to dust. But the real sister Priscilla, from that particular day, she departed, she separated with this body.
kwa kweli na Priscilla, hiyo siku yenyewe alijikabula na mwili huu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
God is good.
Mungu ni mwema.
We have to be prepared.
Inatuomba tuko kwa kujitayarisha.
Thank you, Jesus. Let's all stand.
Tutasema sisi wote
We are going to pray.
tutaenda kuomba.
Thank you, Jesus. You are going to check your life.
Angalia maisha yako.
In these 5 minutes,
Mwe dakika 5 inabakia,
you are going to pray.
utaendelea kuomba.
If your life is not prepared,
Kama maisha yako haiko tayari,
you are going to pray that God to prepare you, God to forgive you.
unabidi kwenda kuomba na Mungu akusamehe.
If you have anything with the other people here, you have any problem, ask forgiveness and meet that person to ask forgiveness.
Kama uko na kitu yoyote kibaya, kama uko na shida yoyote, omba msamaha tu. Umkute ule mtu, muombe msamaha.
Because today is yours, tomorrow is not yours.
Kwa sababu leo ni yako, ya kesho sio yako.
You don't know if you're going to face tomorrow.
Kitu kile kitakutana kesho.
Hallelujah. Adonai Elohim Shammah Shammah Elohim, Adonai, Shama, Shama, Elohim, hey, oh, hey, oh, Shama, oh, Shama, hey, hey, oh, Rashekorab, Elohim, hey, Adonai, Elohim, hey, Adonai, Shama, Shama, Elohim, hey, Adonai, hey, oh, Roshekoro Baba, oh, Shama, Shama, oh, Shama, hey, Korabashekoro, oh, hey, Adonai, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Father, we thank you, Lord God, for your word. Father, we thank you, Lord God, because your word reminds us, Lord God, that one day we all gonna perish. One day we all gonna die. But where we gonna be, Papa? We pray, Lord God, this morning, Father. Father, let your mercy to be upon us, Lord God. Let your mercy to be upon everybody. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Let your glorious, your glorious, your glorious body, Lord God, to be in us, Lord God, that day. Father, we thank you. We give you the glory because we are waiting for the glorious body that we're going to wear, Lord God, that day when the trumpet will sound. Father, we thank you. We give you the glory, Papa. We pray for the rest of the program. We bring out your mighty hand, Lord God. Father, from the beginning to the end of this, Lord God. Father, as we are going to the cemetery, Father, be with us in Jesus' mighty name. We pray that your Holy Spirit will drive us, Lord God, will be with us, Lord God, in the mighty name of Jesus. For those who are here, Lord God, that haven't given their life to you, Papa, touch their hearts, Lord God. Prepare them to give their life to you. Father, in the name of Jesus, transform them, Papa. In Jesus' mighty name, we give you the glory, Jehovah. We give you the glory, the King of Kings, the Master of the Masters. Thank you, Jesus, for this day. Hallelujah. Let everybody say, God bless you.
Amen. Thank you, thank you, thank you very much, Pastor. Thank you, man of God. Thank you, and choir. Take your seats.
Thank you, Papa.
Thank you very much for the words. The man of God say, prepare your way.
Thank you.
Repent.
Thank you, man of God.
And in the book of Chronicles, 2 Chronicles 7:14, the Bible says, if my people are calling me by my name, humble themselves, pray and seek my face, and turn away from their wicked ways, then I will hear from heaven, I will forgive their sin, and I will heal their land. It's a time to repent. Be in good relationship with your God. Jesus is coming soon. Thank you very much. God bless you. It's a time now to call the families, the members of the family, to come and pay their last respects. Before that, I call Brother Jevik to come and read Priscilla's biography. Please, Jevik, come forward.
Sasa napa hakuna miungu ntaamini, sitajitia unajisi chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya, hata usiponiponya sitaabudu masanamu. Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Sasa napa hakuna miungu taamini, sitajitia unajisi chakula
Chakula cha ufalme, na sitauza urithi wa wokovu anasa za kisasa. Nina uhakika waweza kuniponya,
Usiniponye we,
hata usiponiponya
sitaabudu masanamu.
Naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti nina wewe, sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo
La uzima nibadilishe yote,
Hata usiyafanye we,
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Nitaamini, bado nitaamini ulichosema nami Yesu we, nitaamini wewe ukiajibu maombi yangu, nitakuamini hata usinijibu Yesu we, nitakuamini yo, nitaamini we,
Nitaamini, bado nitaamini,
ukiniponya
ukiniponya
nitaamini,
nitaamini,
hata usiniponye yo,
hata usiniponye
Yesu we,
bado nitaamini,
ukiajibu maombi
ukinijibu
nitaamini,
nitaamini,
hata usinijibu yo,
hata usinijibu bado nitaamini,
ukibadilisha yote
ukibadilisha
nitaamini, hata usibadilishe,
hata usibadilishe